Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema.
Ah, mjomba, mambo gani unanifanyia?
Huku kuvuka mipaka sasa huku.
Mipaka kivipi?
Kama ni hivyo kule kijijini turudi ukanifuatia mpaka ninavyolala na mke wangu. Yaani kila sehemu unanifuata nyuma nyuma, miswaki hiki kila hiki naishije hapa?
Nakufuata wapi mjomba? Kwani hapa upo wapi?
Kilichokuleta hapa nini mimi?
Sisi tunatoka tunaenda kufanya shughuli zetu.
Nini kilichokutoa kule kuja hapa?
Eti mke wangu, kuna kosa labda mimi nimelifanya?
Hamna hata kosa mjomba, mswaki ya
Sasa miswaki saizi saa ngapi?
Yaani njia mpaka hapa napopiga mimi mswaki.
saizi.
Sasa na haya maji mjomba, ina maana ulikuwa unakunywa haya, si ndio hivyo?
Jamani. Sasa mswaki anapiga na wili chafu.
Mume wangu tena kupa anafanyia hivi maji kabisa anapita kooni.
Mke wangu, hebu ongea wewe, maana nikiongea mimi
Wewe umehakiki?
Ndio nimekuona.
nitaonekana kama namna gani vipi?
Njoo kague koromeo langu. Nyinyi mnavuka mipaka.
Ah, sasa mjomba.
Mnavuka mipaka. Mnavuka mipaka. Nimwambia mnipe nauli, hamtaki. Nimwambia nirudi kwa mguu, hamtaki. Basi nitoeni roho yangu. Wao nyinyi mnataka kunila nyama zangu, lakini mnataka nini?
Lakini mjomba, sisi kwani tumekukosea nini?
Lakini unajua wewe kwetu wewe huko hivyo umebadilika hapa, kakubadilisha. Anakupa nini huyu?
Sio kwamba kanibadilisha mjomba.
Anakupa nini ambacho wanaume wenzao hawapewi mpaka wewe unabadilika kwa hivyo?
Hapana, ukiongea hivyo unakosea.
Yaani mimi mwezi huu tu nimegairi kufunga. Yaani kuanzia hapa kwangu mimi sio tena Ramadhani.
Tusichopewa sisi ni kipi?
Ramadhani itabaki kwenu nyinyi. Fungeni nyinyi, fungeni nyinyi, fungeni nyinyi.
Hapana, ukifanya hivyo unakosea. Haya ni maji. Hii saizi ni jioni na saizi ni jioni.
Ndiyo maji.
Haya ni maji. Unapiga mswaki saizi kwa maana gani na wewe umefunga?
Mimi nilikuwa najiweka tu hapa vizuri.
Na nimeona mengine umekunywa.
Umeniona nimekunywa?
Kanywa ndio.
Njoo kague koromeo basi.
Ukisema hivyo unakosea mjomba.
Njoo nichane utumbo wangu uangalie. Mbona sina amani nyumba kwa nini?
Yaani mjomba, sikiliza nikwambie. Mimi hata ninapoenda huko kwa mashehe wenzangu huko, huwaga nawaambia kabisa kwamba nyumbani nina mjomba na ni mtu wa dini, anafunga mwezi mtukufu huu, ananifundisha mambo mengi. Lakini kitu gani unachotufundisha sisi?
Wewe ndo unaniharibu mimi. Mimi nakuahidi tukirudi kijijini tutaitisha kikao cha ukoo, maana hili sio limbwata anakupa huyu. Utuambie anakupa nini huyu hasa ambacho wanaume wenzako hawapewi, unabadilika wewe.
Mjomba unanikosea sana, mjomba unanikosea sana. Hata na uhakika kwa sababu watu wanasemaga mjomba ni mama.
Nitakukosea zaidi hapo.
Mimi wewe nilikuwa nakuchukulia kama mama yangu, lakini mambo unayoyafanya haya sio.
Na sasa kama unatambua mimi ni mama yako na hivi na hii nitakunyonyesha hata kitovu utanyonya.
Basi bora ingekuwa hivyo, bora ingekuwa hivyo mjomba.
Maana huko ndo tunakwendea, yaani huko ndo tunakwendea.
Sasa mjomba, sikiliza bwana mjomba.
Nitakunyonya sio? Mimi navua nguo hapa. Navua nguo. Naita majirani washuhudie hapa. Mimi navua nguo.
Mjomba, usifanye hivyo.
Navua nguo mimi. Maana wewe unaitafuta lazi.
Mjomba usifanye hivyo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumheshimu Mwenyezi Mungu.
Nafanya hivi mimi. Si unataka kuona kifua? Unataka kuona kifua? Mimi namuheshimu, wewe ndio muheshimu.
Mjomba tumheshimu Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio muheshimu.
Umeona? Sisi watu wakubwa tumepewa makarama na Mwenyezi Mungu, tuogope Mungu, tumuogope Mungu.
Mimi namuheshimu. Unataka nimheshimu nimsalimie za asubuhi? Mimi namuheshimu kwa kutekeleza yale anayotaka niyatekeleze.
Mjomba wewe ni mkubwa.
Jisikilize basi mjomba, tusamee sisi tumekosa.
Mimi mkubwa nimeandika hadithi za Mtume, ukubwa huo ukubwa gani?
Tusamee sisi mjomba wangu.
Wewe unafanya makosa, unalazimisha mimi ukubwa, ukubwa gani? Nionyeshe ukubwa ambao mimi nazidi wengine.
Basi sawa mjomba, mimi sikiliza mjomba hapa.
Sitaki. Sitaki. Sitaki.
Sikiliza mjomba, nisamee mimi.
Haiwezekani. Sikiliza, haiwezekani, haiwezekani. Njia kupita huko, njia kupita huko. Lakini nimekaa mjomba wenu na inama napiga mswaki, mnapita nyuma huko. Mna maana gani? Niwaeleweje?
Lakini mjomba, lakini mjomba sawa.
Sio matusi haya. Sio matusi. Sio matusi.
Sawa.
Sio matusi, adabu gani?
Sikiliza mjomba, nisikilize mimi. Mimi si ndo mjomba wako au vipi? Nisikilize mimi. Naomba radhi mjomba wangu, nisamehe. Nafikiri labda sisi kupita huku ndo tumefanya makosa.
Kila siku.
Japokuwa hii yote ni nyumba yetu, lakini kupita huku tumefanya makosa.
Kila siku.
Nisamee mimi.
Hapana, nyinyi mnanitafuta liko nyinyi lipo nyinyi ambalo nyinyi mnanitafuta mimi.
Nisamee mimi mjomba wangu.
Hata kusamehe maulana.
Hivi Rahma, hivi kakako ana shida gani yule? Kila ninaposhawishi aingie katika chama, kila ninaposhawishi aingie katika chama, kwa nini hataki?
Alafu mama, kaka unamchekea sana.
Namchekea kitu gani? Eh?
Tatizo lako utumie nguvu zako za ziada.
Nguvu za ziada gani mwanangu? Mwenyewe tumeona tumeenda wote pale. Eh? Yeye labda kuna nguvu anazo yule. Mimi sijawahi kushinda hata siku moja, kila nashangaa jana kwa sababu gani nimeshindwa.
Mimi sidhani hilo.
Lakini kuna wazo nimelipata.
Lipi hilo mama?
Ehe. Yule anisumbui mimi hata mara moja. Na sijawahi kushindwa jambo langu hata mara moja. Sasa sina nikwambie. Kuna ule usinga. Unakumbuka ule usinga eh?
Alafu mama hapo ndio umenifurahisha.
Ule usinga ulimshindaga mpaka shehe. Sasa ule usinga kesho itabidi tuende nao.
Tatizo lako wewe mama, tatizo lako kwa sababu mwanao alafu unakuwa unamuoneaga sana huruma.
Mimi sina huruma na mtoto hata siku moja katika chama changu. Sina huruma hata mara moja.
Nimegairi na wewe utabeba adhabu hii. Ya mimi Ramadhani kutofunga utabeba
Hapana. Hapana mjomba, usifanye hivyo.
Mjomba usifanye hivyo.
wewe. Unasemaje? Yaani nakwambia wewe sio kwamba tu utaenda kwa kuni jahannam, utakuwa hata jalo. Wewe utaenda kwa jalo la moto kwa jahannam.
Mjomba usiseme hivyo. Usiseme hivyo mjomba wangu.
Usiseme hivyo nini na huyu mkeo wewe una maadili wewe.
Mjomba usiseme hivyo.
Hawa wanawake wema mjini hao sijui kama wameenda jandoni hao.
Mjomba usiseme hivyo. Huyu naye pia ni kama mwanao, usiseme hivyo.
So maadili mmeng'ang'ania Ramadhani Ramadhani Ramadhani. Mimi najitahidi kufunga, najitahidi kufanya swala.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu.
Jamani.
Mjomba nisikilize mimi. Mke wangu, wewe si ulikuwa unaelekea huko kwenda kufuatilia mambo yako.
Au mpaka niweke muhadhara hapa ndio mjue kwamba mimi ni mwanazuoni.
Wewe tangulia, mimi na mjomba tutayajenga. Wewe tangulia. Wewe tangulia mke wangu.
Bwana, naomba sasa kama inawezekana nitafutie pesa mimi nifungue muhadhara hapa mtaa mzima ujue mimi nafunga.
Bwana sina amani hata na funga yangu.
Sawa, najua mjomba, sikiliza.
Nikikaa hivi hiki, nikikaa hivi hiki. Mbona hayaishi?
Yaani sawa, nimekuelewa kwa yote unayoyaongea. Nisamee mimi mjomba wangu. Tuyamalize yaishe.
Mara ya ngapi?
Sisi ndugu mjomba wangu, tusifikie huko.
Ungelijua hilo usingefanya haya. Mimi umenikwaza unajua.
Unajua hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuona maugomvi kama haya kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu.
Sasa ukitaka mimi nakusamehe, lakini ukiondoka nunulia hata hizi barakashia mbili na kanzu mbili.
Tumuogope Mungu.
Ndio utajua umeomba msamaha.
Basi usiwe na shida mjomba wangu, usiwe na shida.
Namna gani jamani? Yaani maneno tu zawadi hakuna maneno tu. Ramadhani nakaribia, sina hata kanzu ya kwenda kuna nini kuswalia Idi.
Basi yaishe, basi yaishe, yaishe basi na mjomba.
Hayaishi, umeyataka wewe.
Sawa, mimi ndo nimeyataka yaishe.
Lakini hala bwana, usipite na mkeo mimi ninapokuwa. Unajua hapa mjini pana joto. Wakati mwingine siku nitapiga mswaki hapa nina kanga nyepesi.
Basi. Mjomba, isiwe hivyo bwana.
Utapita na yule nitakuwa jaka moyo hapa.
Sio hivyo mjomba bwana.
Nitadondosha kusudi.
Basi yaishe mjomba wangu.
Nitadondosha kusudi kanga.
Mimi ngoja niwahi kwa sababu naenda kwenye shughuli zangu.
Mnataka lazima.
Mjomba nisikilize. Mimi naenda kwenye shughuli zangu kutoka huko nataka niwahi masjidi. Kwa na wewe sawa, haina shida.
Usisahau kanzu.
Sababu haina shida na masjidi pale zipo pale.
Usisahau kanzu. Lakini sitaki kanzu nyeupe. Mimi nakaaga popote pale. Nikiona panafaa kukaa mimi nakaa. Kanzu nyeupe sitaki.
Yaani mjomba hata ukitaka kanzu nyekundu utapata.
Unaona sasa unavyonikosea adabu.
Sio nakukosea mjomba.
Una kanzu nyekundu tena? Imekuwa hiyo kanzu.
Basi mimi ngoja niwahi. Wewe maneno hayaishi hapa, tutakesha hapa.
Ah bwana. Hamna kanzu ya Valentine Day bwana wewe, kanzu nyekundu vipi?
Tutakesha bwana mjomba. Bwana tutaonana baadaye.
Haya baadaye tutaonana bwana. Eh bwana, usisahau kunibebea sambusa eh?
Haya poa. Ila angalia usije ukaokota maji hayo.
Sambusa, sambusa sio kusahau. Kachumbari aweke kwa juu. Sawa eh? Ah, kufuatiliana tu, kufuatiliana. Mambo gani namna hii? Kaa vile tunashare mwanamke.
Kwanza mwaka huu inatakiwa tupate nyama ya sikukuu.
Ndiyo mama, alafu kuna mzee mmoja hivi nimemwona anaumwa.
Odi odi.
Karibu.
Karibu.
Odi mpaka ndani jamani.
Karibu.
Karibu.
Odi odi jamani.
Karibu.
Karibu mzee Abdalla.
Karibu.
Nimekaribia bi mkubwa.
Karibu sana.
Karibu bwana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Alaikum salamu.
Za siku nyingi jamani.
Alhamdulillah.
Mnaendeleaje?
Si wazima.
Wazima.
Basi mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nyinyi wazima, basi na mimi pia mzima.
Sawa sawa.
Kwa sababu kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukipata afya, ukipata uwezo wa kuwatembelea majirani au ndugu na jamaa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kweli. Karibu.
Mnaendeleaje lakini?
Sisi tunashukuru Mungu.
Nakuona dadangu hapo. Saumu imepanda?
Huyo tena.
Imepanda.
Huyo lazima afunge.
Vipi huyo ndugu yangu yupo Bwana Rashid?
Huyu nimemtuma mara moja hapa na kwenye ya miogo. Alikuwepo hapa.
Wapi tena?
Atakuwa Msumbiji mara moja.
Maana tulikuwa tuna miadi. Usistuke mamangu. Kwa sababu sisi kama vijana pale wa msikitini tulichaguliwa kwa ajili ya kuendeleza michango ya pale msikitini. Kwa hiyo nilikuja kumpitia ili mradi tuweze kwenda, lakini kama hayupo akija utamwambia tu kwamba Sheikh Abdalla alikuja kukuulizia unahitajika masjidi.
Ndio. Sawa, hilo jambo zuri.
Umeona?
Hilo jambo.
Lakini vile vile mamangu, kwa sababu huu mwezi mtukufu huu ndio umeanza, tunategemea kwamba kuona mambo mema zaidi.
Da?
Tunategemea kuona mambo mema zaidi, hususan sasa hivi dada yangu hapo kama hivyo unavyojistiri na kwenda inapendeza. Mwezi mtukufu.
Huyu bwana kila mwaka namshukuru Mungu.
Namjua huyu anaga shida dadangu huyu.
Kila mwaka huyu.
Namjua anaga shida.
Kitu chenyewe mwanangu hichi.
Sema juzi kati ujue kitu cha ule mshamba ule.
Kile
Akieleweki mapushabu tu. Sema nini mwanangu?
ila alinikera
Kwa hichi kitu tuchokuwa nacho hapa mdogo wetu. Tupe lazi. Toa lazi.
kabisa, yani toa laza, yani leo kueleweka.
Oh, mnaitikia usela au sio?
Baridi.
Mnataka usela au sio?
Kabisa.
Baridi.
Sela ule.
Wanangu mnataka nini?
Usela.
Chanika mnataka nini?
Usela.
Mimi msela, yani nimeshindikana mtaani kwangu wananiita panya.
Usela.
Sielewi mtaani, nauza bangi mpaka kanisani.
Usela.
AKA Msela Nunda, Master Shivo mzee wa kujidunga.
Usela.
Nakupa ukweli huo, leo machizibodi tunawasha hadi huku.
Wanajua.
Bongo bahati mbaya, bado kidogo ningezaliwa Ulaya, nisha force michongo ila bado sijapata, ndugu amenikataa na hisi kama na data, nishavurugwa sasa hivi napiga mapanga, wanaonikataa wote wakae mbali, wakijichobokesha nitawapiga makali. Maisha
Usela.
Sasa mdogo wangu kumbe unajua mdogo wangu.
yangu nayajua mwenyewe na kubisha mimi sio mpaka ubishe wewe.
Yaani mdogo wangu yani ukipata
Ramadhani. Ramadhani.
Vipi mwanetu?
Freshi. Assalamu alaikum.
Wewe mwanangu msukosuko ulipotoka duka huko vipi mboi?
Pia nampa salamu zake, hilo sio jambo baya.
Basi nashukuru mama yangu, lakini vile vile pale msikitini leo tutakuwa na muadhara jioni baada ya futuru. Kwa hiyo tuna wanafuturisha pale, lakini vile vile tutakuwa na muadhara baada ya futuru pale.
Kwa hiyo pale wanafuturisha leo.
Kwa hiyo ni vizuri mkakaribia.
Sawa sawa.
Unajua mwezi mtukufu wa Waislamu inabidi tushirikiane.
Muislamu lazima ushiriki mambo kama hayo.
Dadangu hapo najua huwezi kukosa.
Hakosi.
Nitakuja.
Usikose, utamchukua nabii mkubwa hapo.
Sawa, takuja.
Basi mimi nashukuru sana. Karibuni sana.
Haya, karibu na wewe pia
Karibu.
Na nawakumbusha msisahau kumwambia Sheikh Rashid asikose.
tunashukuru kwa Haina shida, nitamwambia.
Kwa sababu mimi natangulia.
Ndio.
Haya.
Sasa nikitangulia alafu yeye kule hayupo itakuwa sio kweli.
Amna, anakuja.
Haya,
Basi nawashukuru sana.
Jambo kama hilo la Mungu huwezi kulipuuzia hata siku
haya.
Ni kweli kabisa.
moja.
Haya basi mimi nashukuru.
Ah, karibu.
Haya basi Anto.
Haina haja na wewe dada yangu usio kanogewa na season huko
Nakwambia wewe acha tu.
uje usio kanogewa na season hapo.
Ah, Ramadhani njema.
Haya, asante sana.
Haya, karibu.
Karibu.
Asanteni.
Haya.
Ah, Ramadhani njema.
Mama. Mama.
Kwanza sio mama, kwanza hajasikia tulikuwa tunaongea.
Sidhani.
Kwanza sio mama, hajasikia tulikuwa tunaongea.
Sidhani.
Maana presha imenipanda, akili yote imenivuruga mwenzio.
Yaani mama, huyu itakuwa kasikia.
Hajasikia. Hajasikia. Hajasikia na hichi kimbele mbele chake mimi nitamuonesha.
Alafu chengine afu kuna mtindo hapa kuja kumfuata kaka, na ndio maana kaka anakuwa mgumu mgumu sana.
Na ndio maana tunamshindwa. Ndio maana tunamshindwa.
Ndio.
Kumbe hapo ndo ushagundua kitu sasa. Hapo ndo ushagundua kitu sasa.
Sasa mama, tuanze na huyu.
Huyu ndio chanzo cha kumfuata mwanangu. Huyu ndio chanzo anasababisha mimi nisile nyama za watu kwa sababu ya huyu.
Ndio.
Sasa cha msingi subiri jioni.
Ndio maana mama nakwambia hivi tuanze na huyu.
Ndio nakwambiaje? Huyu mwenye kiherehere huyu ambaye anamfuata mwanangu huyu mpaka anasababisha mimi namshindwa. Sasa tuanze na jioni. Niachie mimi hiyo kazi.
Sawa mama.
Hiyo kazi niachie mimi, sijawahi kushindwa hata mara moja. Yaani mimi nikose kula nyama za watu kwa sababu mpumbavu kama huyu. Haiwezekani.
Ndio maana mama mimi nakwambiaga, marafiki zake kama hao wanaokuja anaenda kumfanyia maombi huko, ndio maana mtu anakuwa mgumu kabisa.
Sikiza nikwambie mwanangu. Siku zote unapoambiwa mkuu wa dawa.
Oh, vipi mwanetu?
Hapana, ila nimeshangaa.
Hapana, hapana nini, mbona jingata vipi mwanetu?
Ramadhani, naomba kuongea na kidogo.
Oh, mbona tukushia bange zetu
Mimi
Nipe nafasi kidogo.
mwanetu?
simuelewi huyu.
Oh, mnamuelewa?
Vipi Beach Boy?
Oh, tupe laza mdogo wangu.
Oya mwanangu.
Ewa,
Ramadhani,
Tupe laza.
baridi.
naomba nisikilize kidogo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani nani omboi, unanijua mimi?
Umeona, na jina lako linasadifu yaliyomo katika mwezi huu.
Oh, mnamuelewa?
Umeona?
Nipe laza basi mdogo wangu basi.
Unachokifanya hicho kifai.
Kila siku waone kukimbizana.
Mimi nadhani hata dadako Ramadhani.
Mambo gani wenye wana kwanza mnanichanganya, hasira zikipanda mimi nafungulia hapa.
Wewe mshamba toka kijiweni kwetu sisi tukuelewi, mbona tuimbia taarabu?
Kwenye game kama hili tayari mimi nabisha, kama tanyumbu kwanza nampuputisha.
Sepa bwana.
Naombeni simu nipigie majalamba, maana kuna mtoto kwanza ameleta ushamba. Sipigage mateke de ile napiga panga.
Oya mwanangu, mimi nataka kiberiti kwanza hapa.
Ukinizingua muone nitakukanda.
Oe, nipe hizo la mdogo wangu.
Muone
Oya Ramadhani.
Nasema nini? Washamba kama sio kuwasikiliza wala nini? Au mnasemaje wanangu?
Hapa mchawi kwanza kiberiti ni washe.
Baridi washa tuwashe hapo wenyewe, washa tuwashe, washa tuwashe mwanangu.
Nataka niwake mwanangu. Da.
Si unajua zile.
Baridi mwanangu.
Kumekucha, amkeni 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 amkeni, sikia, nalikubali jalamba wela mabibo, ukileta noma utachezea kipigo, nalikubali jalamba.
Sio dawa malaria wala UTI. Mkubwa dawa ni maana nimeona mambo mengi sana. Sasa sina nikwambie. Yule jioni wakishamaliza kula daku, najua siku zote mtu kama kula daku lazima atalala. Na akilala hatoamka. Sasa hapo ndo nitapomaliza mimi kazi yangu yote.
Mama, yule inabidi tumkomeshe.
Ehe, tukimkomesha yule na hata huyu kijana wangu nitampata kirahisi na kwenye chama ataingia.
Hapo ndio umenena.
Na tutakula nyama za watu vizuri. Alafu yule mzee kitakuwa chakula cha sikukuu.
Mimi si nimekwambia?
Yule mzee anaumwa. Yule tunamuweka, kitakuwa chakula cha sikukuu. Ile mboga.
Basi sawa, mama nimekuelewa.
Ila mwanangu, wala umefunga.
Nimefunga.
Mtoto mzuri lakini mambo yako makubwa.
Mama sitaki bwana.
Wangekuona watu wana piskari na maana kumbe usiku bala. Huyo mume utakayempata naona atakaa hapa.
Sasa wewe mwenyewe mtengeneza dawa.
Mimi natakaje ujue? Yoyote atakayochukulia mume wako hapa tu. Yoyote atakayochukulia mume wako hapa tu.
Si ndio mama, ni tunamla nyama mapema.
Sasa nini kumbe? Mtakuja kutawala katika utawala wako ili iweje?
Anaanzaje?
Anaanzaje? Rahma, hebu tukutendege nazi kwa jikoni. Akija kakako tu unawasha gesi, unapika futari basi na hiyo ushaenda huko.
Haya.
Hiyo season utaangaliaga baadaye.
Haya, leo wewe.
Hatari. Maisha haya.
Oh, mdogo wetu.
Oh, bless.
Nipe laza sasa, mbona kinyonge maskani imepoa hapa mwanangu?
Da. Yaani kama ile akipita mgosi tunampuputisha tunamuumia.
Sasa kumbe unaelewa. Hebu nipe laza kwanza.
Sikia sasa. Kwenye vichochoro masela kibao, pita kwa makini unaweza ukapigwa bao. Tena usiombe mdogo kutane nao, tunapiga panga tupige roba za mbao. Usiku mkali masela tujali, ukitaka bange basi twende kwa sadari. Masela tunavuta kwa tahadhari, tunavuta panga wagoto.
Oae!
Oh, umetisha mdogo wangu. Hebu angalia niangalia ladha nyingine unipe mdogo wangu.
Zile zile.
Oh, mdogo wangu una baraka kama hivyo mdogo wangu.
Sikia, Diamond kanicheki, twende Marekani. Kufika Marekani tukaingia nyumba ya wageni. Namuona kainama Diamond anasalimia, sikia. Zombi zinavijuaje kwa saba hizo. Baridi.
Hauchekeshi mdogo wangu.
Ya. Na hela zangu wacha nizichange change, nishapendeza munime na kula bange. Nipo na lama, timu washawasha, toa kitu mzee baba tuziwashe, tuziwashe, tuziwashe.
Vipi ndugu zangu?
Baridi.
Baridi kama unavyojua.
Mbona vichochoroni kama hivi?
Kwani kuchelewa unahusu nini sasa?
She vipi?
Jamani, nyinyi watoto wa Kiislamu hapa vichochoroni mnafanya nini saa hizi?
Oh, ushona mwelewa huyo mdogo wetu?
Mimi simuelewi.
Mbona turushia bange zetu vipi mboi?
Bwana Ramadhani, Bwana Ramadhani.
Zipi zako?
Sio unamuelewa mdogo wangu?
Mimi simuelewi.
Vipi mbona turushia?
Sikia, ngoja nikupe verse. Yaani mwendo wa kukaza, kuna kulegeza.
Mnipe vipi?
Watoto wadogo cha kwanza na wakomesha.
Ndio.
Zuka ukipanda na taza, kuna kulegeza.
Jamani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tafadhalini sana naomba mnisikilize.
Watoto She.
Naomba mnisikilize tafadhalini sana. Mnafanya nini hapa ndugu zangu Waislamu?
Wewe she na kuhusu nini? Sione msikitini.
Mimi sijaja kwa ubaya, sijaja kwa ubaya hapa.
Tumekushika miguu. Oa si kitambo ujue, oa.
Umeona? Mimi napita hapa kama njia.
Oh, nini sema nuna mna.
Umeona?
She.
Mimi napita hapa kama njia au vipi?
Oh, mdogo wa, achana naye kausha, kaa chini.
Tutakuvutia au tukuvutia?
Tili tala, tili tala, tili tala.
Mimi sijaja kwa tusikilizane jamani.
Oh, tulia kwanza, tulia. Kaa chini kwanza, tulia.
Vijana wangu, vijana, ndani ya mwaka huu, mwaka mzima mnavuta bange miezi yote, mnashinda mwezi mmoja tu kuacha kuvuta bange, kuacha kukaa maskani mkafanya ibada jamani.
Nini? Shida nini?
Yaani mwezi mmoja tu katika mwaka mnashindwa.
Sikia, mguu mzima kwanza umekosa kazi, mwili mzima kwanza unanuka mavi, kijumla
Mdogo wangu umetisha mdogo wangu.
Jamani, ndugu zanguni, hata makafiri hawapo hivyo. Ndani ya mwaka mzima wenye miezi 12 mnashindwa kupumzika mwezi mmoja tu, mkacha kukaa maskani, mkafanya swala, mkafanya ibada.
Waambie shehe.
Jamani, hii misikiti yamejengewa nani? Hivi vitabu kaletewa nani? Haya mawaidha wanaletewa kina nani? Sikilizeni kwa zana inaadhini, nyinyi mko hapa. Hebu kuweni jamani na imani kama sisi jamani. Pamoja na kwamba kuna nguo hizi, pia kuna kanzu, mbona tumevaa? Mbona tumevaa kistara? Kwa nini msifanye hivyo vijana wangu?
Ah, sema turushia sema nini mdogo wangu?
Hapana jamani, mtakuja kukutana mazito.
Sema nini mdogo wangu? Oh, nipe laza mdogo wangu.
She kwanza unachamba chamba, acha ushoga kwanza tutakuchapa. Sogea kule kwanza unanuka kwa hapa.
Oh, kama unapojua tena hapo
Waogi.
Mimi hapa sikiliza, sikiliza.
nyeti mkeni bwana, vipi mnaturushia? Sema nini mdogo wangu?
Sijui unanisikiliza mjomba, sijui
Wewe dharau.
Sikiliza kwa makini sana.
unanisikiliza mjomba. Ah, sisi hata kama tukiwaelekeza, hata kama tukiwaelekeza mjomba wangu, naomba unisikilize.
Ah, umesikia mdogo wangu? Achana nao. Sema nini? Ah, mafoto unasikiza vipi?
Naomba unisikilize mjomba wangu.
Hapa napiga mziki mwanangu
Naam.
Ah, sisi hawezi kutuelewa.
tunapiga.
Kama unavyoelewa achana nao.
Ila siku moja watakuja kumuelewa Mwenyezi Mungu siku ya kesho.
Na hakika namuomba Mwenyezi Mungu aje awape pigo. Kama sikupata mabusha hawajapata hata mgoro wa Mwenyezi Mungu lije kwa kuta kwa watu wengine.
Ah, usiwaombee hivyo, twende.
Hapana, walichokifanya hapana.
Labda watakuja kubadilika. Tuondoke ndugu yangu.
Hapana, hapana, hapana vijana, hapana kabisa.
Oh, mdogo wangu wewe hatari mdogo wangu. Nipe hizo kwanza. Sema nini? Yaani leo nakuchukulia nduki hizi.
Nne.
Njuki hizi kwa ajili yako mdogo wangu, umenipa laza.
Nne. Sema tusahau baba kwenda studio.
Usiwaze tunaondoka mdogo wangu, misha ikifika night tumida mibovu. Saa 4 saa 5 tunaingia pale.
Mwisho ashuti kamera na director Rich Smart baridi tunapiga kazi.
Babu yani maisha usiwaze mdogo wangu. Nipe laza mdogo wangu, nipe laza mdogo wangu.
Mtaani kwangu kunaitwa Texas. Ukiingia ndani ya ukuta hata maji, double kick ndo changu mikinywaji. Mama mwenye nyumba analalamika, wewe ukutani nimebandika stika. Juzi tu hapo ametoka Majuma, mimi nikapiga mbele, Chande akapiga nyuma.
Dada Oh, jioni tunaenda wapi? Studio mdogo.
Studio
Sina kwanza kabla jana nakupa nduki hizi.
4 4.
Nduki hizi. Usiwaze mdogo wangu, enjoy. Kula bata.
Lazima tuende kwa Dizo tukarekodi mapema, au sio?
Mapema. Wewe kula bata mdogo wangu, relax. Jioni ikifika usiwaze nimeisha mapema.
Director Rich nini baridi.
Ramadhan mwezi mwema, Ramadhan, Ramadhan mwezi ulio na neema. Hapa mwisho mi namalizia, ilobaki mie na waambia, tuinue mikono tumwombe Mola, Rabbi taqabbalna.
Wewe kaka una akili kweli timamu?
Mama basi akili ndo nini hapo? Mbona kama hivyo sasa?
Wewe kaka una akili timamu kweli wewe? Yaani mwezi mtukufu wote unaita ati kama mbwa. Hivi una akili wewe?
Mwezi mtukufu ndo nini mwanetu? Simama kwanza hapo nisikize shida yangu nini, mbona kama hivyo sasa?
Kwanza kwa mavazi yako yaniwezeshi kabisa kusimama na wewe kukusikiliza.
Sasa mimi mavazi na kukuita kwangu mimi nahusiana vipi? Mbona kama hivyo? Eh?
Yaani na nisikilize.
Nisikilize kwanza, ushaambiwaje usikatae wito, kataa neno, nisikilize kwanza.
Ndo nakwambia nisikilize.
Nini?
Sitaki wito wa mtu na mimi nishakwambia mke wa mtu. Hivyo namwahi mume wangu kule kwenda kumwandalia iftari. Sana kelele na wewe sawa?
Umesikia baridi, ukitaka mimi nikuachie fanya hivi. Hebu niachie mimi namba yako mwanangu.
Sina simu mimi, nakuachia namba gani? Naomba usinisumbue tena mwanzo na mwisho. Ukiniona yani unaona kama kituo cha polisi unione.
Unakosa bahati.
Yaani watu wengine karibia na siku mwezi mtukufu wote.
Sema ponye poa nye chura tu.
Sasa mimi siwezi kujibweteka.
Sasa mjomba, ina maana kule unataka kusema kule ndo kujishughulisha kule?
Sasa sio kazi wewe, mbona hujaifanya?
Ah, hapana. Mimi na akili zangu timamu mjomba, na naamini hata wewe pia unajielewa na akili zako timamu. Huwezi kufanya kitu kama kile cha kujizalilisha.
Kazi unaifanya wewe inatokana na akili yako, na nimefanya mimi kwa kutumia akili yangu.
Wewe kwa kujifanya kipofu ama
Wewe ndo unatafsiri kujifanya kipofu. Mimi naamini nimehesabu niko kazini.
kuombaomba barabarani, si ndio?
Wewe nimemuomba nani?
Ah, mjomba, usijitoe akili, wewe ni mtu mzima.
Nakubali mimi ni mtu mzima, lakini yale maswala si yameisha kule, anakujaje hapa?
Yaani haya mambo yani mjomba, mimi sijapenda kiukweli kujifanya ombaomba, kujifanya kipofu kwenda kuomba kule barabarani, mimi sijapenda. Na hapa namuita mke wangu aje ajionee haya mambo. Mbona yanakuwa ni mambo ya ajabu?
Yaani hakikisha unapomwambia mkeo nauli yangu iko mfuko wa shati. Unanipa nauli mimi naondoka.
Mke wangu, hebu nakuomba hapa.
Na nitolee vifurushi vyangu kabisa hapa nje. Naomba nitolee vifurushi vyangu vyote hapa nje.
Ah, hapana.
Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhan.